Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Ni la mwisho kwa sababu nawatakia mema vijana.
Ndio.
Ndugu zangu, fikisheni ujumbe huu kwa Marioo. Fikisheni ujumbe huu kwa Marioo leo nikiwa hai, pumzi na vuta ya Allah Azza wa Jalla.
Marioo kafanya nini?
Fikisheni ujumbe kwa Marioo. Wanasema mshike akushikae, asiyekushika achana naye.
Kabisa.
Tumeona wote uzinduzi wa Kajala, wa Marioo. Uongo kweli?
Kweli.
Na Marioo kila mtu tulikuwa tumejihakiki, tunaona anavyohudhuria shughuli za watu. Uongo kweli?
Kweli.
Namna gani Marioo anajitoa kwenye shughuli za watu wengine. Kitendo alichokifanya Mwambino kwa Marioo, tushukuru Mungu, Marioo ametoa EP kali. Album kali, katoa album kali.
Album kali.
Light Marioo asingotoa album kali, sasa hizi tunazungumza kingine. Angekuwa analia na mtoto wake na Paula wake na mtoto wao. Kwenye nyumba ya kupanga angekaa analia sasa hizi. Lakini ashukuru Mungu, Mungu alimsaidia amepata album kali. Kitendo cha Mwambino kuto kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP yake anaonyesha kabisa ana roho mbaya. Lakini ujinga wa Marioo, hana akili. Ataendelea kualikwa na ataenda. Wewe unatoa albamu yako, sije kwenye uzinduzi wako, si posti kukusupport, basi hata Insta story sikuweki. Alafu natoa albamu yako na kupandishia single na mimi naachia naifanyia promo. Ni binadamu huyo? Mwambino ni kiumbe ambacho kinatakiwa Watanzania tukichukie. Tukichukie, ni mtu mwenye roho mbaya duniani, hataki kumwona mtu anafanikiwa. Mwambino, nyinyi mnacheka tu, hamjafanya naye kazi. Mimi nashinda naye kutwa kucha, nafanya naye kazi, najua namna gani roho yake ilivyokuwa mbaya
Na vijana wa umri ule tupendane.
kabisa. Hawezi kumpenda mtu tena kuona una nguvu. Mimi toka nimejenga amekuwa ananichukia sasa hivi, kwa sababu yeye hana gorofa. Mnadanganywa na nyumba 160, 160 Mzamburati. Unasema una nyumba, wewe una nyumba Chanika, utahesabu nyumba? Kama ingekuwa nyumba Chanika unahesabu, Deo huyu angekuwa tajiri. Mwanamke mke wake Deo huyu hapa ana nyumba nyingi, lakini ziko nje ya mji, Chanika, Pwani.
Niko nje ya mji kweli.
Unajenga Dar es Salaam una nyumba Magwe pale.
Mabwepande.
Una angalia sasa unajimada Mwambino ana nyumba 160.
Nina gorofa Mabwepande, gorofa.
Nyumba ziko wapi? Njoo Kisota pale. Hamna kiwanja, unahamisha mtu unaweka nyumba. Ndio kwanza anaanza kujenga gorofa. Juzi anaambia analalamikia watu kwenye group. Mimi sina watu kwenye group wanipasi. Anaanza kulalamika kuhusu nondo. Kaambiwa akachaguliwa, kaambiwa lete milimita 8, milimita 12, milimita 16. Unataka kuweka swimming milimita 32. Anaanza kuambia hapo, mafundi wezi, sio wezi, hujawahi kujenga. Unanunua vibanda hujawahi kujenga. Tunaojenga magorofa na tunakwenda kuzindua apartment zetu nyingine, tunafanya kwa vitendo. Nyinyi mshaona wakati mimi najenga nimeongea? Nauliza waandishi wa habari, mliniona naongea? Hao ndo wajenzi, hatuongei. Na inshallah nitawaalika tena. We mtu hujamaliza nyumba boma, watu mbuzi wanafuga, watu wanakojoa, wanajisaidia umomo, watu wanalala, wezi wanaiba, wanaficha vitu, unakaa unaja, nina gorofa, nimejenga gorofa, gorofa tatu, mimi ndio gorofa sio kwapa.
Na yule mshindi wa tuzo ya mchongo nilimuona ameposti anajenga gorofa.
Gorofa wapi? Juu boma kamlime mshinda. Nafikiri kucheza gorofa kuna cheza kamari, huwezi kufanikiwa. Hata ukifanikiwa nyumba haiwezi kuwa na baraka, itaanguka tu. Kama tuzo ishavunjwa tayari. Ni Mungu huyo mpango wake. Na kile anachokifanya kitapotea, I'm telling you.
Malipo ni hapa.
Huwezi kuchukua hela ya haramu ukaweka katika riziki ya halali hata siku moja. Si kanisani, si msikitini, wanapiga vita pesa ya haramu. Huwezi kuchukua hela ya haramu uende kujengea nyumba, nyumba ikasimama hata siku moja. Ikisimama ile nyumba, mimi mnipige mawe mpaka nife. Siku inakamilika, watu wanaingia, mnipige mawe mpaka nife, niko hapa tena. Mtachagua nikae Mburahati au Mwenge, mnipige mawe.
Nyumba ya mapua hiyo.
Huwezi kukamilisha nyumba na hela ya haramu, nitafutie. Hata zama za Kaumulutu huko, zama za Nabii Isa, hakuna aliyokuwa ananunua ngamia au aliyokuwa ananunua mkate kwa hela ya haramu akafanikiwa.
Janja janja. Kwa hela haramu akafanikiwa.
Maisha yake mwisho wake wote mbaya.
Abadan.
Hela ya wizi ya watu za simu unachukua unaenda kununua tofali. Hela za watu unachukua unaenda kuingiza, unaona huwezi kufanikiwa.
Hela ya kamari inajenga toka lini?
Toka lini? Huyu hapa fanya biashara mkubwa. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, hayo ndio vitu ambavyo nilitaka kuja kuvisema hapa leo. Ni la mwisho kwa sababu nawatakia mema vijana.
Ndio.
Ndugu zangu, fikisheni ujumbe huu kwa Marioo. Fikisheni ujumbe huu kwa Marioo leo nikiwa hai, pumzi na vuta ya Allah Azza wa Jalla.
Marioo kafanya nini?
Fikisheni ujumbe kwa Marioo. Wanasema mshike akushikae, asiyekushika achana naye.
Kabisa.
Tumeona wote uzinduzi wa Kajala, wa Marioo. Uongo kweli?
Kweli.
Na Marioo kila mtu tulikuwa tumejihakiki, tunaona anapohudhuria shughuli za watu. Uongo kweli?
Kweli.
Namna gani Marioo anajitoa kwenye shughuli za watu wengine? Kitendo alichokifanya Mwambino kwa Marioo, tushukuru Mungu, Marioo ametoa EP kali. Album kali, katoa album kali.
Album kali.
Light Marioo asingotoa album kali, sasa hizi tunazungumza kingine. Angekuwa analia na mtoto wake na Paula wake na mtoto wao. Kwenye nyumba ya kupanga wangekaa analia sasa hizi. Lakini ashukuru Mungu, Mungu alimsaidia amepata album kali. Kitendo cha Mwambino kuto kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP yake anaonyesha kabisa ana roho mbaya. Lakini ujinga wa Marioo, hana akili. Ataendelea kualikwa na ataenda. Wewe unatoa albamu yako, sije kwenye uzinduzi wako, si posti kukusupport, basi hata Insta story sikuweki. Alafu natoa albamu yako na kupandishia single na mimi naachia naifanyia promo. Ni binadamu huyo? Mwambino ni kiumbe ambacho kinatakiwa Watanzania tukichukie. Tukichukie, ni mtu mwenye roho mbaya duniani, hataki kumwona mtu anafanikiwa. Mwambino, nyinyi mnacheka tu, hamjafanya naye kazi. Mimi nashinda naye kutwa kucha, nafanya naye kazi, najua namna gani roho yake ilivyokuwa mbaya
Na vijana wa umri ule tupendane.
kabisa. Hawezi kumpenda mtu tena kuona una nguvu. Mimi toka nimejenga amekuwa ananichukia sasa hivi, kwa sababu yeye hana gorofa. Mnadanganywa na nyumba 160, 160 Mzamburati. Wewe unasema una nyumba, wewe una nyumba Chanika, utahesabu nyumba? Kama ingekuwa nyumba Chanika unahesabu, Deo huyu angekuwa tajiri. Mwanamke mke wake Deo huyu hapa ana nyumba nyingi, lakini ziko nje ya mji, Chanika, Pwani.
Niko nje ya mji kweli.
Unajenga Dar es Salaam una nyumba Magwe pale.
Mabwepande.
Una angalia sasa unajimada Mwambino ana nyumba 160.
Nina gorofa Mabwepande, gorofa.
Nyumba ziko wapi? Njoo Kisota pale. Hamna kiwanja, unahamisha mtu unaweka nyumba. Ndio kwanza anaanza kujenga gorofa. Juzi anaambia analalamikia watu kwenye group. Mimi sina watu kwenye group wanipasi. Anaanza kulalamika kuhusu nondo. Kaambiwa akachaguliwa, kaambiwa lete milimita 8, milimita 12, milimita 16. Unataka kuweka swimming milimita 32. Anaanza kuambia hapo, mafundi wezi, sio wezi, hujawahi kujenga. Unanunua vibanda hujawahi kujenga. Tunaojenga magorofa na tunakwenda kuzindua apartment zetu nyingine, tunafanya kwa vitendo. Nyinyi mshaona wakati mimi najenga nimeongea? Nauliza waandishi wa habari, mliniona naongea? Hao ndo wajenzi, hatuongei. Na inshallah nitawaalika tena. We mtu hujamaliza nyumba boma, watu mbuzi wanafuga, watu wanakojoa, wanajisaidia umomo, watu wanalala, wezi wanaiba, wanaficha vitu, unakaa unaja, nina gorofa, nimejenga gorofa, gorofa tatu, mimi ndio gorofa sio kwapa.
Na yule mshindi wa tuzo ya mchongo nilimuona ameposti anajenga gorofa.
Gorofa wapi? Juu boma kamlime mshinda. Wafikiri ucheza gorofa kuna cheza kamari, huwezi kufanikiwa. Hata ukifanikiwa nyumba haiwezi kuwa na baraka, itaanguka tu. Kama tuzo ishavunjwa tayari. Ni Mungu huyo mpango wake. Na kila anachokifanya kitapotea, I'm telling you.
Malipo ni hapa.
Huwezi kuchukua hela ya haramu ukaweka katika riziki ya halali hata siku moja. Si kanisani, si msikitini, wanapiga vita pesa ya haramu. Huwezi kuchukua hela ya haramu uende kujengea nyumba, nyumba ikasimama hata siku moja. Ikisimama ile nyumba, mimi mnipige mawe mpaka nife. Siku inakamilika, watu wanaingia, mnipige mawe mpaka nife.